Binafsi sana. So hadi sasa hivi tukiwa tunaongea hapa, nikiwa hewani kabisa, napaswa kusema kauli ya siku, lakini inanilemea hadi dakika hii vile nitakavyoianza, maanake inahusu kabisa, inahusu nyumbani kabisa, kwangu nyumbani, mimi mwenyewe kwangu nyumbani kwangu, na ni kwangu kabisa.
Inahusu nini? Eh, venye utaianza. Tupe hint, tupe hint peke yake alafu. Oh. Oh. Enyewe hiyo usipayuke. Hiyo usije ukapayuka hiyo.
Nimetafuta njia za kijanja za kuiweka ili isimuuzi mke wangu, isije kamuuzi mke wangu kwamba nasema mambo ya nyumbani redioni, anasikiza kila asubuhi, asije akanisomea baadaye.
Ya kui. Ah, tupatie hint, tupatie hint. Chumvi imeisha nyumbani? Oh. Oh, anasikiza. Anasikiza kila asubuhi, kwa hivyo ukichoma it is what it is. Iweke nitaisafisha, iweke nitaisafisha.
Alright. So wacha tuseme hivi, okay?
Ndivyo acha. Eh. Eh.
Na inafikia wakati unapotaka amani, okay?
Yes. Eh.
Manake watu wengi wanakosa amani katika maisha yao na wanatafuta amani kwa bidii sana.
Ukweli.
You understand? Kwamba unateseka na unatafuta amani na hauna amani. You try, you fight so hard.
Tafuta amani.
Mkristo nisaidie baba ninapoleta hii kauli ya siku ili nipe maneno.
Ilete, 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 ilete.
Kristo nipe maneno. Nipe maneno ya kuiweka. Manake unaona kwamba wewe unatafuta amani.
Twende nayo, ndio hiyo. Okay.
Unajua, first of all, amani is a very good thing.
Okay.
Amani ni kitu kizuri ambacho hakitakani nguvu nyingi sana kukipata.
Sana.
Unanielewa?
Haifai upigane kupata habari.
Unanielewa eh? Sijui kama umenielewa hiyo point kwanza. Huwezi kupigana kupata amani.
Nishakuelewa. Kupata habari. Wacha jilete.
Unanielewa? Amani huja.
Eh.
Walakini watu wengi wanasahau kitu kimoja, kwamba katika harakati zako za kutafuta amani, tembea na wanaokupenda, usitembee na unaowapenda.
Okay. Asante. Ai, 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 ai. Hiyo kauli ishafika hiyo. Tembea na wanaokupenda.
Tembea na wanaokupenda, usitembee na unaowapenda.
Tembee na
Sijui kama tumeelewana jamani. Sijui kama tumeelewana jamani, hadi kufikia hapo.
hapo ni kufikia hapo kwa sawa kabisa.
Manake tembea na wanaokupenda.
Tembea na
Wanaokupenda daima wanakutakia mema, daima wanataka uwe na afya njema, daima wanataka ufaulu katika ile biashara yako, daima wanakuombea, daima wanakutakia mema.
ukweli, wanakusupport.
Wanapokuzingira wale, amani ipo hapo. Hapo ndo kuna amani. Wachana kutoka kwa wao na kuenda kwa watu ambao wewe unawapenda.
Oh.
Wewe unawapenda, wewe unakwenda kule.
Unaweza kuwa unawafuata pale tu unawapenda, lakini wao hawana shughuli zako.
Wale wana mambo yao mengi mengi tu. Hata wao unaowafuata kwa sababu unawapenda, wako na watu ambao wanawapenda.
Anayekupenda pendana na
Wataka amani, tembea na wanaokupenda wewe, usitembee na unaowapenda wewe.
Ah, hiyo nimeipenda sana. Bas.
Ndio kauli ya siku asubuhi ya leo.
Yangu naichukulia pale pale tu. Pale pale.
Ndio.
Bendera ikiwa na maji, kama umeifua hivi bado iko na maji nyingi, haiwezi kupepea.
Ndio. Ndio. Okay.
Haiwezi kupepea mpaka inyauke hayo maji.
Okay. Ikauke.
Ikauke kabisa, ndio sasa uanze kuona bendera iki.
Ikipepea.
Bali punguza maji kwa bendera yako.
Okay. Ipepee.
Toa, toa, toa. Hiyo maji ya hao marafiki wanafiki, hiyo maji, hiyo maji ya uzembe, hiyo kausha bendera yako ipepee.
Toa. Wale unaowapenda wewe. Wachana nao, wachana nao. Kausha bendera yako. Ndio kauli ya siku, msikilizaji.